Wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, kalomna na kanyanyazi, tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa, karibuni kwenye tafakari yenye kichwa alichokupa Mungu ni mtego. Alichokupa Mungu ni mtego. Kuletea tafakari hii ni mimi Padri Dr. Faustin Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, na mkurugenzi wa idara ya kichungaji ya Jimbo Katoliki la Bukoba na msimamizi wa kituo cha hija cha Mtakatifu Yohana Maria Mzee. Somo linalotuongoza ni kutoka Luka sura ya 19 mstari wa 26. Bwana akamjibu, nawaambia kila aliye nacho ataongezewa, lakini yule asiye nacho hata kila alicho nacho kitachukuliwa. Ndugu zangu katika Kristo, Mungu ndiye mpaji, Mungu ndiye mgawa mafungu. Alichokupa Mungu ni mtihani wako, alichokupa Mungu ni mtego. Maana tunasoma katika kitabu cha Ayubu, tumezungukwa na mitego, tumezungukwa na neema na baraka, lakini ni mtego. Mungu amekupa kipaji, Mungu amekupa talanta, Mungu amekupa fursa, Mungu amekupa rasilimali. Hivyo vyote ni neema, lakini ni mtego. Naweza nikasema penye neema kuna mtego, penye baraka kuna mtego, penye fursa kuna mtego. Kifanyie mambo manne kitu Mungu alichokupatia. Jambo la kwanza, kitumie. Chochote ulichopewa na Mungu kitumie. Alichokupa Mungu ni mtego. Chuma kisipotumika kinapata kutu. Maji yaliyotuama kwenye dimbwi baada ya muda yananuka. Mtakatifu Augustino alisema, na mnukuu, yeye asiyetumia vizuri kila alichopokea atapoteza, lakini yeye anayekitumia vizuri atapewa kwa wingi zaidi. Mwisho wa kunukuu. Ulichopewa na Mungu kitumie vizuri. Msitu ungekuwa na ukimya wa kutisha kama ndege wasingeimba. Ndege wana sauti, kwa hiyo wanaimba. Wamepewa sauti, wanaimba, wanaitumia. Kama una kipaji cha kuimba, imba. Una kipaji cha kutunga mziki, tunga mziki. Una kipaji cha kuchora, chora. Una kipaji cha kuandika, andika vitabu, andika insha, andika articles. Pili, kiendeleze. Mungu alichokupa kisibaki vile vile, kiongezee thamani. Ongeza elimu ili kuendana na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Endeleza kipaji chako, yani kipe thamani. Tunasoma katika kitabu kilichoandika na Bwana Edward Mengi kabla ya kuaga dunia, aliandika kitabu kizuri juu ya maisha yake. Anaelezea siku moja kwamba mama yake alinunua mbuzi kwenye gurio. Alipokuwa ananunua mbuzi, anaongezea thamani, anawalisha wananenepa, lakini anawasafisha, anawaongezea thamani, anawaendeleza. Kwa hiyo alichokupa Mungu kiendeleze. Tatu, kizalishe. Lazima kufanya biashara na fursa, lazima kufanya biashara na talanta, lazima kufanya biashara na uwezo wako kwa ajili ya kusaidia shughuli zako binafsi, shughuli za kanisa, shughuli za Mungu na shughuli za watu wengine. Fanya biashara na talanta. Tunasoma mambo hayo katika kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo sura 25. Kuna watu walipewa talanta, huyu 5, huyu 2, huyu 1. Lakini watano akazalisha akafanya nazo biashara, wa mbili akazalisha akafanya nazo biashara. Kwa hiyo Mungu alichokupatia fanya nacho biashara. Talanta ikulishe, talanta ikuvalishe, talanta isomeshe watoto wako, talanta ilipe kodi. Zalisha, zalisha kwa ajili yako na kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Nne na mwisho, shirikisha. Mungu anataka kila mmoja apokee kwa wengine anachokihitaji, washirikishe wengine. Wewe sio kisiwa. Wenye talanta maalum washirikishe wengine. Tunasoma katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1937. Binadamu sio kisiwa, anawahitaji wengine. Wengine wanamhitaji pia. Wahisi wengine hata mfukoni. Wahisi wengine hata mfukoni. Unawahisi mfukoni. Yaani wapatie kitu. Na katika kufanya hicho unashinda ule mtego, unashinda mtihani. Alichokupa Mwenyezi Mungu ni mtego, kifanyie kazi. Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Usahau kulike, usahau kushare, usahau kusubscribe.